Mbuzini safi kweli kweli. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Hii barabara kabisa. Kweli tuko Mbuzini, kweli tuko Chake Chake. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu viongozi wote tuliopo meza kubwa, Philip hapa leo alituambia kazi ya itifaki katusaidia. Ndugu wanachama wenzangu sote tuliohudhuria, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kwa kutujalia uzima tukakutana katika shughuli yetu inayowashughulisha jamaa kweli kweli, inayowatia homa, inayowalaza na viatu, ikawalaza na kata mkononi. Tunamshukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima huo, na katupa uzima, na alhamdulillah sote tunajua tuna changamoto ya hali ya hewa siku hizi, lakini mnaona Mwenyezi Mungu jambo hili alivyolibariki. Sasa hivi tumepata uchaaza kiasi chetu kwa raha, alhamdulillah. Makamu alikuwa anatutania kwamba leo ya nne itanyesha we, lakini tukifika kwenye shughuli yetu kimya, alhamdulillah. Mtambwe ni hivyo hivyo na kwengine kote, na Mbuzini tumeshuhudia. Kwa hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. La pili, naomba nichukue fursa hii niwashukuru kwa dhati viongozi wetu kwa maandalizi ya shughuli yetu, lakini kwa namna ya kipekee sana naomba niwashukuru nyote. Niwashukuru kwa mahudhurio haya ambayo ndio ninayosema yanayowalaza watu sasa hivi ninavyowaambia wamo kwenye chandarua na kiatu mguuni kwa sababu ya sauti yenu. Na mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanafanya vituko, wanafanya vitimbi, nia yao ni kutukatisha tamaa. Tusidai haki yetu, tusidai haki ya nchi yetu. Sasa hawajui ni kama waliokata mlima unasema. Maanake ukikata tawi moja yanachipua mangapi? 11. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa hili, na inatupa sisi faraja, inatupa nguvu kwamba tuko pamoja na kwamba kweli tunafahamu malengo ya safari yetu. Ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu, na sote tuliohudhuria, naamini kwamba nikisema nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Chake Chake, naamini nyote mtakubaliana na mimi. Kwa hakika leo yeye kamaliza mkutano huu, kawa shuhuda na kapeleka salamu ambazo naamini kwamba na nyinyi ndiyo sababu ya leo kukutana hapa. Ndugu zangu, baada ya uchaguzi wa 2020 mnayajua mapito tuliyopita, mnayajua vizuri madhila kabla ya uchaguzi na madhila wakati wa uchaguzi. Imeelezwa hapa, mwenyekiti kaeleza vizuri, sitaki nirudie.
Lakini kwa ufupi watu 21 wakauliwa, tukaachiwa vizuka 14, yatima 38, watu wenye ulemavu wa kudumu 18, na watu zaidi ya 57 ambao tuliwatibu kwa muda mrefu, na wengine zaidi ya 1000 ambao wameathirika kwa namna mbalimbali. Mnakumbuka kwamba mzee wetu akatuongoza sote, akasema hebu tuipe fursa tena nchi yetu. Asa mara hii tumepata binadamu. Mtu ukimtizama na bashasha yake na insafu yake na sharafu yake utasema mtu akae hivi au vipi? Na akivaa kanzu na koti ndio unaona oha, alhamdulillah, Mungu katupa. Au vipi jamani? Mwalimu akatushauri sote tukasema twende, kwa sababu nia yetu ni kufanya nini? Nia yetu ni kuinyoosha nchi yetu. Nia yetu tuishi katika nchi hii ya waungwana. Tunauana kwa nini? Tunapigana kwa nini? Tunahasimiana kwa nini? Kwa nini watu wawe na hofu kwa jambo la kheri? Kwa sababu uchaguzi ni jambo la kheri. Natafutana ili mmoja wenu awaongoze au mmoja kati yenu mumpe dhamana ende akafanye mambo yenu, sio yake, sio mambo ya baba yake, si mambo ya shangazi yake, si mambo ya biashara yake, ni mambo yetu pamoja. Sasa leo tuuane kwa nini? Leo kwa nini atokee mtu ende akamuue mwenzake ambaye anasema eti anataka kwenda kumuongoza? Mwalimu akatoa fursa hiyo, tukaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Nia yetu ni kutengeneza. Wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba yale yaliyotokea 2020 hayatotokea tena. Tutakwenda kwenye uchaguzi, mama ntilie aendelee na shughuli yake, baba ntilie aendelee na shughuli yake, fundi saramala aendelee na shughuli yake, fundi muashi aendelee na shughuli yake. Siku ya uchaguzi tukaahidiwa, sawa, haya tutatekeleza. Mwaka wa kwanza nitafanya, tutafanya. Wa pili nitafanya, nisubirini, tutafanya. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa akasema, nyie basi mpaka hapa hamjamjua, hamjawajua. Akatuletea mfano mzuri sana, uchaguzi wa Konde, uchaguzi wa Mtambwe, jambo linaloonyesha kwamba kusema kweli tuna watu wa hatari. Wazee wetu walikuwa wanatuambia namjua mnyama mbaya. Sijui nyie kama mnamjua, maana sisi kwetu ilikuwa kitandawili kikubwa, lakini walituambia mnyama mbaya ni binadamu aliyekosa utu. Mnyama mbaya ni binadamu aliyekosa utu. Huyu ndio hatari kuliko unavyomwogopa simba. Simba akisha kushiba hana habari na mtu, lakini mtu wa namna hii yeye akisha kushiba, hata kama anatapika, anakovyoka, hatosheki, kwa sababu Njaa ya binadamu wa namna hii iko kichwani, haiko tumboni. Ukaja uchaguzi wa Konde, nyote ni mashahidi. Wana wabunge bungeni 99% wameiba kila kitu Pemba. Konde wameiba uwakilishi, wakasahau kuiba ubunge. Lakini kwa sababu jadi yao ni dhulma, jadi yao ni wizi. Pamoja na kwamba tumeshaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tukiamini tuko kwenye safari ya kutengeneza. Ndugu zangu, mnanisikia? Tuliingia kwenye GNU, tumo kwenye safari ya nini? Kutengeneza. Pamoja na kwamba ahadi yake ya kwamba na ahadi yao kwamba jamani, tutatekeleza, tutatengeneza. Umekuja uchaguzi wa Konde, utakwenda kuiba kiti cha ubunge kilichokuwa hakiwaongezei chochote, hakiwasaidii chochote, hakiwapunguzii chochote. Msifikiri ni akili yao, ile ni ada aliyoiweka Mwenyezi Mungu, hamuongozi aliyekuwa dhalim. Kwako wewe ndio utakuja hesabu, sasa mie niibe hichi kiti cha nini? Ye hana, kwa sababu Mungu hajampa uongofu huo. Dhara yake kilichomsibu ni nini? Msifikiri kwa hana akili. Kilichomsibu mtu wa namna hii ni udhalimu. Mwenyezi Mungu alitaka kuwafedhehesha na alitaka kututhibitishia kwamba hawa hawawi, hawa hawajapoa, wala hawa hawapoi, kwa sababu sijawaongoza, hawajabadili nafsi zao, hawajabadili nyoyo zao wawe katika uongofu. Hawa wameshiriki, wamekubuhu katika udhalimu. Ukaja uchaguzi wa Mtambwe, kwenye ardhi aliyolala Maalim almarhum Maalim Seif, ambaye ulimwahidi utatengeneza. Walikwenda mwakilishi mgombea wetu wakamtolea na kitambulisho cha pili, eti aambiwe ana kitambulisho feki, asiwe mwakilishi, wapate waibe wao jimbo la Mtambwe. Jamani, tujue tuna mtu wa hatari sana, tuna watu wa hatari sana. Msilichukulie hili wabadi dogo. Jamani, mnataka Mwenyezi Mungu atuoneshe nini? Watu wachake, mnataka Mwenyezi Mungu atuoneshe nini? Kuwajua kwamba hawa watu hawawi, hawa Mwenyezi Mungu wamekubuhu kwenye dhulma, na Mwenyezi Mungu atawadumisha kwenye dhulma mpaka tuwaondoe, mpaka tuwaondoe. Ndio maana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kashatupa neema zake. Mwenyezi Mungu katufanyia rehema kubwa, katuonesha tena kwa ushahidi ule sijui usiokuwa na shaka, hawa ni hawa, hivi ndivyo walivyo. We unakuwaje? Maana kiongozi hata ungekuwa hukuombwa, ungekuwa huna ahadi na wenzako. Ndugu zangu, wewe umechukua nchi, watu 21 wameuliwa, una mayatima hawa, tena watu waliodhulumiwa ni wanyonge hawa. Hebu niambieni hapa kuna mtu gani wa kwenda ukakaa mtu na pesa zako na wadhifa wako na elimu yako na dini yako na Uislamu wako ukenda ukawadhulumu watu hawa? Kuna mtu wa Pemba kweli aliokuwa na maisha ya kudhulumiwa? Sasa ukimuona mtu aliyokuwa na mdhulumu mnyonge, huyo ni dhalimu wa wanyonge, lakini dhalimu mkubwa zaidi wake yeye mwenyewe. Ndio tunasema kwamba Mtu wa namna hii leo utamruhusu huyu, utamwamini kweli aongoze nchi? Huyu hawezi kuongoza nyumba yake. Hawa hawawezi kuongoza majumba yao. Sasa leo Mwenyezi Mungu yote akatuletea tufahamu, tutanabai. Kwa sababu huku Pemba wakati mwingine tunakuja tuna ndugu zetu. Tuna ndugu zetu wao Mwenyezi Mungu kawapa ile tunayosema akhlaki ya paka shume. Kawapa akhlaki ya nini? Ya paka shume. Msifikiri paka shume kwamba anakula watoto wake, tusidanganyane. Paka shume hali watoto wake. Paka shume mama akinyonyesha yule hapati vitu vyake. Sasa kina mama mnanifahamu? Sasa huenda akawachukua watoto akawaua ili tu apate kile kitu basi. Na hawa nao wako tayari waue ndugu zao eti apate uwakilishi, apate usheha, apate udiwani, apate uwakilishi, apate ubunge. Jamani, akalishe watoto wake, akale na mwenyewe, chumo la haramu habari hana. Tuna ndugu zetu leo Pemba wameshatoka huku wamekwenda kukaa kule, wanasema wale washasema na marai wataiba, wakiiba nami nitapata kiti kimoja cha uwakilishi. Wapo. Ndiyo maana ndugu zangu tunasemaje? Tunasema mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, tuinusuru na watu hawa. Mbali ya mengine tunayosema ya kuinusuru nchi, haya na siku yake tunazungumza sana, lakini ninachosema mwaka huu, wamesema waliotangulia, tuinusuru nchi yetu. Huwezi kutawaliwa na watu wa namna hii hata kwa siku moja. Mwenyezi Mungu asilete nchi hiyo ikadamirika, kwa sababu huwezi kuingia kwa wizi ukasema wewe unakwenda kujenga nchi. Jamani, kuna kubwa gani basi? Kuna kubwa lipi la kusema wewe mwananchi, wajibu wangu kukusimamia upate haki yako, upewe zana ID yako, ukaandikishwe, tufanye uchaguzi, ajulikane watu wanamtaka nani. Tena wewe una faida, umejenga magorofa, sijui umejenga nini, si ndio? Sisi tunasema chama chetu sisi kwanza hawana haki ya kushindana na sisi. Sisi hatujawahi kushika serikali. Siku tutakaoshika serikali ndio watakaokuwa na haki ya kushindana na sisi. Na sisi tunachosema, wao wanasema sijui tumetimiza, tumetekeleza ilani. Ndugu zangu, wasitufanye wajinga. Ilani ni pale unapokuwa na uchaguzi. Maana ilani ni bidhaa ya chama. Unakwenda unaambia watu kwamba jamani, mimi nitawafanyia haya. Watu wakikupa ridhaa, una haki ya kuja kujilabu. Lakini leo hukufanya uchaguzi, umeiba, umeua, umejeruhi, halafu leo unakuja kujisifu, nimetekeleza ilani. Hii mambo uzungumzeni ndani huko. Kama hukuwa na uchaguzi, hapana ilani, kwa sababu watu hawakuichagua na watu hawakukuchagua. Ndugu zangu, tunaposema kwamba mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, ni kwa sababu la mwanzo tuondokane na utawala huu wa kidhalimu, tuondokane na utaratibu huu wa kihuni wa kuendesha nchi, tuondokane na shaghala baghala hii, kwa sababu hii hatuwezi kufika pahala. Hawa wanaiba, wako tayari kuua kwa sababu wanalolitafuta ni kuiba. Mmeona makamu mwenyekiti kasema hapa, tuna wajibu wetu wa kwanza ni huo, Na ndugu zangu, sisi hatuendi kwenye uchaguzi kwa kwenda kusema tunakwenda kutafuta ushindi. Wametushinda lini jamani? Tumeshindwa lini? Ama kutuibia hilo wamezoea, hawajawahi, kwa sababu sisi ni washindi. Tunalosema mwaka huu, hicho kitabu cha zamani, kitabu cha sasa tunasema ujinga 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 ujinga. Tunachosema sisi, akitokea mtu katanga ana kura zake 20 kama walivyofanya mara iliyopita, wengine hata 20 hawakutimiza, wakatangazwa ubunge, akatangazwa mwakilishi, na wengine wakenda wakahongwa na unaibu waziri. Kichwa hawakiwezi, wanaona kama, na wakipita mtaani kama kweli wanajifanya kama kweli wawakilishi, wengine kama kweli wabunge, na wanazungumza wakali kama hawakuitwa waheshimiwa. Hawa paka shume hawa, mara hii ndio mwisho wao. Mara hii paka shume ndio mwisho wao. Akitangazwa mtu na kura zake 20, aliyetangaza na aliyetangazwa, huyo haki yenu, mkimwacha ni nyinyi. Lakini sisi chama chetu tunasema wazi hadharani, kinywa kipana. Anayesema kama hilo itakuwa ni kuvunja sharia, basi aje tutamjibu, tutamuonesha sharia wapi inaposema kwamba hiyo ndio namna ya kudili na kibaka, hiyo ndio namna ya kumshughulikia kibaka. Sasa wakitaka kutuletea vibaka wakawapa uheshimiwa, tutamalizana huko huko. Jamani, hatutaki malalamiko. Na tusikia watu wa Chake Chake tunasemaje? Hatutaki malalamiko hayo ya kwenu, mmalize huko huko. Tumefahamiana? Tunasema sisi ujinga ujinga sasa basi. Na tunafanya haya kwa sababu jamani, tumechoka, watu wamechoka. Nchi hii ina fursa. Leo tazameni Ole, itazameni Mbuzini, itazameni Chake Chake, Chake Chake yote nzima. Nchi hii leo tuna mahoteli zaidi ya 600, 700, lakini yanaleta tungule kutoka nje ya Zanzibar 80%. 80%. Leo mahoteli yote hayo 80% ya kuku wanatoka nje ya Zanzibar. 80% kwa 90 ya mayai yanatoka nje ya Zanzibar. 90% ya mboga mboga zinatoka nje ya Zanzibar. 99% ya furniture zinatoka nje ya Zanzibar. Jamani, hatuna masaramala hapa? Tunaweza tukawawezesha wakapata mashine za kisasa. Sasa hivi dunia ya leo kila kitu ni mashine, na si kwa kuwa ni za gharama kubwa. Wachina alhamdulillah wamefanya haya madudu, sasa yamekuwa rahisi. Leo kuna nchi ziko majangwani wanalima, wanauza nje. Tumekwenda na mimi wenzangu nimewaambia kwa kuwapa mfano, angalieni hawa wako jangwani, wamelima kwa teknolojia ya kisasa, unavuna miezi 6 unapanda mara moja. Kuna haja gani? Aibu. Tuna vijana leo hawana kazi, tuna vijana hawana kazi, wanalia njaa, lakini serikali inachukua pesa inasema inakwenda kujenga uwanja wa mpira. Huyo mchezaji nani? Sijui. Maana hatumo kwenye huo mpira wenyewe, tumetolewa. Hatumo FIFA, hatumo CAF. Au si kweli ama? Lakini tuko busy kwa sababu kwenye mradi ile jamani kuna pesa nyingi.
Ndio nasema kwa sasa hivi tunachofanya ni kuukagua tu mshipa. Itakuja siku tutakuja kupasua. Hapo ndo mtakapojua nchi hii ilivyoliwa. Ndio mtakapojua tunachosema sisi watu tumechoka umasikini huu. Wewe ni kiongozi, huoni aibu? Huoni haya kwamba eti wewe ni kiongozi unaongoza masikini hawa pasipokuwa na sababu? Leo tuna vijana wamemaliza humu, wamesoma, lakini nenda kwenye mahoteli yote, wale maafisa utumishi, mameneja utumishi, 95% wanatoka nje ya Zanzibar, na wenzetu hawana habari. Tunachosema sisi ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, kwa sababu tunachotaka ni kuinusuru nchi, kuinyoosha nchi, lakini na kuwanusuru watu wetu na vizazi vyetu na watoto wetu na wajukuu zetu wasiishi katika umasikini huu ambao hauna sababu. Hapana sababu, ndugu zangu, na tunasema kwa uhakika, hakuna sababu ya mtu yoyote kukosa kazi. Hakuna sababu ya mtu yoyote kulia njaa katika nchi hii. Fursa zipo, sio tu za ndani na nje. Wengi wanajua hapa Pemba kwamba ukienda Maskati pale wanasubiri matunda yanayotoka Zanzibar, mapesheni yanayotoka Zanzibar. Basi jamani, kweli hatuwezi kuwapa maarifa watu wakalima angalau pesheni wakauza nje? Hatuna uwezo wa kuwawezesha watu wakaweza kuvua wakasarifu wakauza nje. Ilikuja hapa uchumi wa buluu, uchumi wa buluu, nyinyi mnajua, sijui kufikia wapi. Sasa haya ndugu zangu ndio tunayosema, na ndio maana tunasema haya si kwa ACT Wazalendo, haya ni kwa sote, kwa sababu sote tumeathirika. Na ndio maana ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kuambia, kwa sababu kila mmoja kaiona hii hali, kila mmoja kaumia, kila mmoja kaumia katika hili. Ndio maana tuna salamu za ndugu zenu wa Chama cha Mapinduzi kila siku, kila asubuhi, kila katika viongozi wetu hao wanapata salamu, jamani, ACT ndiyo mategemeo yetu, msije mkatuangusha. Na ndiyo maana tuna amani sisi, tena amani ya kweli kweli. Ghilba zote hizo walizofanya, wizi wote huo waliofanya, kupunguza wapiga kura, kuleta wapiga kura hewa, bado tuna amani ya kutosha, amani ya kutosha kwamba hawa mwisho wao Oktoba 2025, mwisho wao Oktoba 2025. Mimi niwaombe moja tu watu wa Chake Chake, nimalizie. Niwaombe moja watu wa Mbuzini, niwaombe moja watu wa Ole, tusiwaangushe Wazanzibari. Tusifanye nini? Tusiwaangushe. Hawa wamekwisha, lakini tusiwaangushe Wazanzibari. Tusimame, alokuwa hajaamka bado tumwamshe, alokuwa bado kakaa kitako tumshike mkono anyenyuke, lakini twende Oktoba 2025 tukijaliwa, twende tukamalize kazi tulioachiwa na wazee. Twende tukafanye nini? Tukamalize kazi tulioachiwa, na kazi hiyo itaanza leo. Itaanza leo. Kuanza leo maana yake ni kwamba twende kuanzia leo tukawaamshe wote waliolala, tuwatayarishe. Oktoba 2025 ni siku ya kuhesabu kura, lakini uchaguzi ni kuanzia sasa. Kila aliyelala, kila aliyokuwa na usingizi tumuamshe, tuanze safari ya Oktoba 2025. Twende tukafanye nini? Tukamalize kazi. Ndugu zangu wa Chake Chake, tuko tayari kwa hilo?
Ndugu zangu, tuko tayari kwa hilo? Tunachukua ahadi. Hebu tunyenyue mkono basi tuone kama kweli. Mimi niwashukuru sana jamani, ahadi ni deni. Sisi tunachukua ahadi na nyinyi mmechukua ahadi. Inshallah Mwenyezi Mungu hili atatujalia, tutalihitimisha. Safari, safari. Asanteni sana na washukuru.